Yes, Mohamed Gawaza, sabuni yetu ya kipande leo hii ndio ambayo tunataka tuifanyie kazi. So Gawaza Brain, hiyo ndio jina langu ambalo unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu nyingi nyingi kabisa. So tuendelee moja kwa moja darasani. Leo hii tunataka tutengeneze sabuni ya kipande, lakini sabuni hii tumeitengeneza jana, lakini leo hii tunataka tuifanyie process kidogo. Nadhani wengi sana walikuwa na doubt kupitia sabuni hii tuliyotengeneza kipindi cha nyuma. Sabuni ina contain material aina nyingi sana, lakini formula ambayo tulitumia sisi tulitumia mafuta ambayo yalikuwa ya alizeti, vile vile tukatumia caustic solution ambayo tuliiweka baada ya masaa 24. Before ilikuwa caustic soda, baada ya kuiweka ikawa caustic solution, kisha tukaja kuitumia katika utengenezaji wa sabuni yetu hii ya kipande. Na then tukatumia kifaa kingine kinachoitwa sulfonic acid katika utengenezaji wa hivi vitu. Hatukutumia kitu kingine zaidi, tulitumia vitu vitatu tu. Maji ambayo tulichanganya na caustic soda ikalala baada ya masaa 24, tukatia mafuta, tukatia sulfonic acid, kisha tukamalizia na kuweka caustic solution, ndio ikawa hivi. Mafuta yale ndani yalizidi kidogo uwezo, lakini haikuwa shida kwa sabuni yetu kusumbua. Yalipanda juu, lakini haikuwa shida. Sabuni yetu ikaja ikaganda vizuri kabisa kama unavyoiona hapa. Sabuni imetokelezea, wanaita, imekuwa fresh, imekuwa nyeupe, imekuwa haina shida. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na doubt kuhusiana na utengenezaji wa sabuni za na shida na kuhusiana na utengenezaji wa sabuni za kipande, wacheki kwa namba zangu za simu zinazoonekana katika display upande wa kushoto juu hapo, 0718567689 au 0484 06848631 na mwisho anamalizia 38. Kwa hiyo hii ndio sabuni yetu ambayo tumeitengeneza jana. Nadhani hata mwenyewe unaiona jinsi gani ilivyokuwa nzuri. Kifano hata kama mimi hapa nikishika hivi sabuni yangu, nikishika naona kabisa sabuni iko fresh, haina shida yoyote, sabuni iko vizuri. Na tutakapokuwa tunakata, kuna process ambazo nitakuonyeshea moja kwa moja ya jinsi gani ya kukata sabuni yako. So tukaangalia jinsi gani ya kukata sabuni hii ya kipande. Katika ukataji wa sabuni ya kipande kuna vitu ambavyo nitakuwa nikitumia. Hiyo ndio sabuni yetu nimeileta hapa. Then ukiangalia naona kabisa ni ngumu, lakini ugumu huu ukikosea kukata huwa inakatika vipande vibaya vibaya. Sasa mimi sitaki nikosee kukata katika hii kitu, lakini nitatumia kitu ambacho kitakuwa ni kisu. Sasa kisu huwa kina tabia ya kuharibu sabuni. Ukitumia kisu, kuna zile nyuzi zile ambazo zinakuwa nzuri, zile nyuzi kwa ajili zile zinakata vizuri sana sabuni yako. Kwa hiyo kama mtu anakuwa na zile nyuzi anaweza akatumia zile akaja kutoa sabuni ambayo ipo fresh, ipo nzuri, haina tatizo lolote. Na kingine mimi nitakuwa na rula hii hapa kwa ajili ya kupimia vipimo au mstari wangu kati hapo upite hapa. Kwa hiyo rula hii nitaitumia level ruler ambayo ina sentimita 10 24 kama sikosei. Then hii rula yangu nitatumia kwa ajili ya kukatia mistari. So tuende moja kwa moja jinsi gani tunaweza tukakata sabuni yetu. Unaiona hapo, nadhani hapo sabuni bado haijakatwa. Hiyo ni mistari nilichora kwa mikono. Sasa kama sabuni imekatwa, huko ndo nyuma ukigeuza kabisa hivi sabuni haidondoki. Inaonyesha sabuni imeshaganda, imekuwa ngumu. Then nikaigeuza, kisha nikaanza process zangu moja kwa moja za kuanza kuikata sabuni yangu. Kwanza ukiitoa kwa urahisi kabisa inatoka ndani ya box, inaachana na box. Na hii sabuni inaonekana imeganda vizuri. Unatupa box huko, unashika sabuni yako unaendelea nayo kufanyia process nyingine. Unaona, yani sabuni kwamba make sure unapotumia ile nylon lako inakuwa halijatoboka, sije likaloanisha sabuni box lako. Yaani na sabuni ile box nadhani nikaitumia kabisa leo katika utengenezaji wa hizi vitu. Na baada ya hapo nitachukua hii sabuni yangu nitaibandua haya magamba ya pembeni haya. Nitatoa haya magamba, nitatoa, unaona? Sasa hii inaonyesha kwamba sabuni imekuwa nzuri, imekuwa haina shida yoyote. Hata ukiinusa mwenyewe unaona kabisa sabuni iko poa poa kabisa. I say Mohamed Gawaza anaongea hapa. Namba zangu za simu 0718567689 au kanicheki kwa Airtel 06 8486 31 na mwisho unamalizia kwa 38. So nataka nitoe ili nitakapokuja kukata nikate kitu ambacho kinakuwa very appreciative, very attractiveness, kinavutia, kinakuwa hakina shida yoyote. Hiyo ndo sabuni ambayo tulitengeneza jana. Sasa hapa nataka nianze kuikata. Naona mwenyewe ilivyokuwepo, ipo nzuri, yani imeganda vizuri, haina shida yoyote. Kwa hiyo kama wewe ulitumia vipimo tofauti na hivi, inabidi ujirekebishe, uangalie kipi na kipi ulifanya, huenda kuna makosa kidogo yalifanyika, ndio maana ukaja ukakosea. Then hapo nitaweka rula yangu, naangalia nikate kwa hivi, nikate kwa hivi, nikaona hivi ndio poa. Basi nikaweka hapo, kisha nikachukua kisu changu na kaja moja kwa moja nikapiga mstari.
Video hii itakuwa ndani ya dakika 7. Kwa hiyo ndani ya dakika 7 hizi nadhani maelezo haya yanatosha kabisa kuyasikiliza na wewe ukaja kufanya vizuri kabisa katika utengenezaji wa hii sabuni yako kipande. Kama una shida kuhusiana na hiyo sabuni, namba zangu za simu zipo hapo. Mafunzo yanakuwa ni bei nafuu kabisa, bei ambazo kila Mtanzania anaweza kahandle, kila mtu ambaye anataka kufanya kitu hiki anaweza kahandle kabisa. Hatuna bei kama wanavyofanya wengine, bei zetu ni simple kabisa katika utengenezaji wa hivi vitu. Kwa hiyo nikakata kipande hapo, lakini bahati mbaya kisu hakikati vizuri, kwa hiyo sabuni ikaja ikameguka hapa. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa mtu ambaye anakuwa mjasiriamali anayeanza kazi. Akishaona imekuwa hivi tu anaanza kukata tamaa na kwa kila afanye tena kitu chochote. Kwa hiyo jinsi ya kukata sabuni inabidi utumie uzi. Kutumia uzi ndio ndani inakuwa vizuri kabisa, huna shida yoyote. Then nikapiga mstari wangu nikaikata tena. Mambo hayo. I say sabuni yetu ndio hapa, iko fresh yani, iko poa. Nyeupe. Kwa hiyo kama unapenda hiyo nini, unaweza kaja kupigia namba zangu za simu hizo hapo. Tufanye darasa, tufanye kitu ambacho kinawezekana kaa poa kabisa. Tukupa vipimo ambavyo vinahitajika, na ikiwa unataka masomo kwa kupitia mtandao, basi namba zangu kama zinavyoziona hapo. Tunafundisha kupitia online. Tuna website ambayo tunaiandaa saa hizi inaitwa gawazabrain.blogspot, na kuna vile kuna video nyingi sana kupitia YouTube channel yetu. Search tu Gawaza Brain utapata video kibao kibao kabisa, ina shida. Sasa sabuni yetu tuijaribu, je, ina povu au haina povu? Wengine wanasema nimetengeneza sabuni haina povu. Basi nikatia maji kidogo, kisha nikachukua sabuni kipande nikaitia humo, na kisha nikaja nikaikoroga. Naona hii inamaanisha kwamba sabuni ina povu, ina povu, ina povu la kutosha. I say hii ni ujasiriamali kwa vitendo, na huu inasaidia kwa sababu mtu anaweza akawa fresh, akawa hana shida yeyote kuhusu hivi vitu, akatengeneza sabuni zake, akatumia mwenyewe nyumbani, akatengeneza sabuni kwa ajili ya biashara na kadhalika. Asante sana mpaka kufikia hapa. Nikushukuru sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Channel yangu ndo kama unavyoiona, namba zangu za simu hizo hapo.